Zikiwa zimebaki siku 7 kuelekea siku ya Pamba Day, timu ya Pamba Jiji tayari imeuza nusu ya tiketi zote, ambapo kilele chake itafanyika Agosti 10 mwaka 2024 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Kwa kasi hiyo ya mauzo ya tiketi inafananisha na mauzo ya tiketi ya timu ya Simba ambayo inafanya sherehe zake leo, ambapo ilimaliza mauzo ya tiketi zake siku 3 kabla ya kilele cha siku ya Simba Day. Akizungumza leo Agosti 3 mwaka 2024, Mkuu wa wilaya Nyamagana ambaye pia ni mwenyekiti wa hamasa wa klabu hiyo Amina Makilagi, akiwa kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea siku hiyo, amesema mpaka jana Agosti 2 mwaka 2024 tayari wameuza tiketi 15,000 huku zingine 2000 zikitarajiwa kuuzwa mchana wa leo.
Kuanzia hiyo saa 12 patakuwa na burudani mbalimbali za michezo, waigizaji tena wanakuja waliobobea, na niwajulishe, nimewatembelea, nimewaalika, mtakuja mjionee mambo. Itakuwa ni show ya kibabe, watakuwepo wasanii wa kimataifa wakina Harmonize na wengine, wakina Fedi Q, wale Wasengeli, wakina nani, wote mnawajua vizuri, wala mimi na wengine, na wale wa kizazi kipya wote watakuwepo. Lakini watoto wa Mwanza wakina Bobo Aisa, wakina Fina na wengine wengi watakuja. Lakini pia patakuwa na ligi hapa ya wanahabari wa Mwanza. Waandishi wa habari wa Mwanza watacheza na waandishi wa habari walioko vyombo vyote vya Dar es Salaam. Hayo ni madogo hayo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuhamasisha wapenzi wa soka wote popote walipo, karibuni mkate tiketi na waini kabla viti havijajaa, maana mpaka jana peke yake tayari viti zaidi ya 15,000 vilikuwa vimeshajaa. Na leo asubuhi wakati najiandaa kwenda jogging, tiketi 2,000 nikiondoka hapa zinakwenda kuchukuliwa. Na tumejipanga kuhakikisha mpaka kufikia kesho kutwa viti vyote vimeshajaa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuhamasisha, njooni mchukue tiketi. Tumeweka viwango vinavyokubalika, kima cha chini kabisa ile mzunguko kule ambako tutakaa washabiki walio wengi kabisa, tumewekea bei rafiki shilingi 3,000, na ile tiketi itakuwa na alama ya Eagle, na ile tiketi ya kawaida itakuwa shilingi 10,000, na ile tiketi ya kati itakuwa shilingi 20,000, na ile tiketi ya VIP itakuwa shilingi 50,000. Na watakapoingia uwanjani, tumejiandaa vizuri kufungua milango yetu vizuri, kutakuwa na ulinzi wa kutosha, hakuna msongamano, ni burudani kwenda mbele, tukifurahia timu yetu ya Pamba Jiji kwenda kucheza ligi kuu na kutuheshimisha wana Mwanza.
Nao baadhi ya wanachama na mashabiki wa timu ya Pamba Jiji wakizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa hamasa hizo katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, wamewasihi wananchi na wakazi wa Mwanza kuchangamkia fursa hiyo ambao wameikosa kwa muda mrefu.
Mimi nasema watu tarehe 10 tukutane uwanjani kuisapoti timu yetu ya Pamba kwa kupanda daraja, na pia tuambie wanachama wetu wazidi kuwapa hamasa timu yetu iendelee kufanya mazuri. Sisi hatujawahi kupoa wala kuboa. Sisi mwendo ni ule ule, moto moto, mbele mbele yao. Hatujawahi kupoa sisi. Kwa tunasema hivi, watu waje wapate burudani, waje na maji, popcorn waweke pembeni kula. Yani kula ni siku ya utawala siku hiyo.
Leo tumeanza siku ya uzinduzi Pamba Day. Pamba mbele mbele kama anavyosema ndio hamasa ya Mwanza. Ninashukuru sana kwa heshima hii tuliyoanza leo, iendelee mpaka siku ya tarehe 10.
Uzinduzi wa leo umefanyika vizuri na tunaomba tuendelee kupata amsha amsha. Viongozi wetu waendelee kutupa hamasa na kutupa vipaumbele katika mambo kama haya ya Pamba, tuendelee kuikuza. Pamba ni ya kwetu sote, tujumuike kuijenga.
Lakini hamuhofii kwamba kuna giant mfano kama Simba, Yanga ambazo zina mashabiki wengi, hamuhofii?
Hapana, sisi hatuwezi, yani sisi hatuwezi tukapoteza kitu kama hicho. Sisi tumejipanga, wana wenyewe wajipange.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.